Roho Mtakatifu hafundishi chemistry, inakubidi uende shule, japo vyote vipo kwenye Biblia. Ninajua kuna watu waliibuka kule Tiba, wengine si wapi huku, najua wameibuka, wengine mnawafahamu, ni ndugu zenu. Leo nawaonya, kuna watu wametumwa, wapo katikati yenu, mnasoma nao, wamefundishwa kuja kuwalaghai kwa kutumia roho ya unabii, kwa kutumia Biblia na kuambia kwamba hii elimu haifai, kwa hiyo mwachane nayo, muende huko, maana Yesu anakuja haraka sana. Hawajui hata Yesu mwenyewe alienda Misri kwanza.
Kanisa la Waadventista wa Sabato linaamini kwamba elimu katika dunia hii ya sasa ni ya muhimu, tena ni haki ya mtoto. Katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 13 tumekaziwa kuwa tumkamate sana elimu, na kwa hivyo kanisa linashikilia ama linatii hilo lililohimizwa na maandiko matakatifu, na katika kutii huko ndio maana kanisa limekuwa na taasisi za elimu katika ngazi mbalimbali na ambazo zinafanya vizuri katika malezi na katika mambo ya taaluma vile vile.
Bwana ni mwema wakati wote. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu wa channel hii ya The Signal for Flight TV, nipende kabisa kualika tena katika kipindi kizuri hiki ambacho tunaendeleza mfululizo wa masomo yetu, na nipende kabisa kukualika kuwa makini. Chukua karatasi, chukua kalamu, chukua vifaa vyote vya kuweza kuandikia. Leo tunaweza kwenda kwa pamoja kabisa, na nitaomba tu kwamba sitakuwa na maelezo mengi, maana ni mambo mengi nataka niainishe leo. Kwa hiyo niombee Mungu azidi kukubariki wewe uliyeko hapa, tuombeane. Hata wewe ambaye utapata hili somo, basi Mungu atatukuzwa zaidi. Basi nipende kukualika tuweze kupiga magoti, tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umeendelea kutulinda mpaka masaa haya. Jina lako litukuzwe. Masaa haya Bwana, tunakuja mbele zako Sabato hii takatifu ya leo ambayo tunaenda kujifunza maandiko yako. Tunaomba ukawe pamoja nasi. Yote tutakayojifunza Bwana, tunakuomba ukawe pamoja nasi, katulinde na kutuongoza tukajifunze chini ya utukufu wako. Watu ambao tutawaunganisha katika video hii, tunaomba kwa upendo kabisa wakayapate masomo haya, wakaweze kuyazingatia Bwana na kuweza kuyafuata. Tunakusii katusaidie, kamsaidie mpenzi msikilizaji na mtazamaji, wote watakaosikiliza. Tunaomba Bwana masomo haya yakawafikie na kuweza kubadilisha maisha yao na kufuata neno lako. Tunaomba tukiamini kuwa Bwana utakuwa pamoja nasi, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, kama nilivyokwisha kutangulia kukwambia kwamba leo nitaenda haraka sana mpenzi mtazamaji, maana hatuna muda wa kupoteza. Na masomo haya wapendwa, naomba yakawafikie watu wafuatao ambao nitawataja. Kwanza kabisa ni viongozi wa kanisa la Wasabato wote kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ndogo kabisa. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili liwafikie kabisa wachungaji wote ambao wameanza kutetea uongo wakiudai ni ukweli. Na haya hatutakuwa na hofu kuyasema, maana wengi wanafikiri kwamba tunayasema kwa sababu tuna chuki na mtu. Hatuna chuki na mtu mpenzi mtazamaji, bali tu ni nafsi moja ambayo inahitaji kuokolewa. Yamkini ni yako ambayo unadhani hivyo. Kwa hiyo tutaenda kuadresi watu wengi, tutawataja hapa, wakiwemo mchungaji Mmbaga, wakiwemo wakina Lekundayo, tutawataja kabisa kwa majina, na wote ambao hata sijawataja hapo, ila ni wachungaji ambao Wanasapoti kwamba watu waendelee kuchukua elimu yao kutoka Babeli, Misri. Na wapenzi watazamaji, naomba uwe makini kusikiliza. Hatuna chuki na mtu. Kwanza ni kumshuhudia jirani yako uongo, maana wengi wanavunja amri ya tisa ambayo inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Sasa wanashuhudia uongo kwamba tuna chuki na hawa viongozi. Huo ni uongo, mpenzi mtazamaji. Kama ulikuwa ulijui, huo ni uongo. Tunapowataja viongozi na kuwaonya makosa yao, haina maana kwamba tuna chuki. Basi hiyo Biblia yote imejaa chuki. Kama ingetaja hivyo dhambi za Israeli, sisi leo tunazisoma, basi ingekuwa chuki. Tunapotaja makosa yanayotendeka hadharani, haya makosa maana yake tuna nia njema ya kuweza kuwafikia hawa watu ili tuweze kusaisha haya makosa, kwa sababu wengi hawafikiri kwamba yanapotajwa hadharani, je, watu wanapoyapata, watu wale wanaendelea kuyaishi, watasaidiwa kwa namna gani? Watajuaje ni uongo kama ukutajwa ni uongo? Na ilihali wanaotaja hivyo hawataki hata wao kutaja hadharani kwamba nilisema uongo. Sasa njia moja rahisi tu ni kwamba makosa ya mtandaoni yanakemewa mtandaoni. Makosa yanayofanyika nyumbani yanakemewa nyumbani. Hatutaleta asiri za mtu nyumbani mwake, wala hata hatuzifahamu, ila makosa haya yanayotendeka hadharani yatakemewa hadharani. Basi somo la leo liwafikie hao viongozi wote wa kanisa ambao wamepewa dhamana hiyo. Basi somo la leo linaenda kujikita kabisa, naenda kuonyesha msingi wa elimu ya Kikristo. Narudia tena, leo tunaenda kuangalia somo linaitwa msingi wa elimu ya Kikristo. Msingi wa elimu ya Kikristo ambayo Mungu alikusudia watoto wake waweze kabisa kuipata, ambayo maagizo yake aliyatoa Mungu mwenyewe, na hii ndiyo tutaenda kujifunza. Na leo nitatembea katika vitabu vingi, naomba twende tu kwa pamoja. Na leo mpenzi mtazamaji, omba tu usikivu, maana tutaenda kusoma. Kwa wale wote ambao ni wavivu wa kusoma, wale ambao hawapendi kusoma, maana haya mambo nimetoa kwa muda, wapenzi watazamaji, na nimesema kabisa kwamba pitia vitabu hivyo. Nimetoa Wazee na Manabii, nimetoa Fundamentals of Christian Education, nikatoa pia elimu ya kweli, elimu ya kweli au ya Kikristo, Christian Education. Bado watu wamekuwa ni wavivu kusoma, lakini sio watu tu, mpaka viongozi ni wavivu wa kusoma. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, na kuomba tega tu sasa sikio lako, tunaenda kuyatoa kutoka kwenye maandishi kuyaweka kwenye sauti, yamkini ukaelewa hata kama ukiwa na audio. Sikiliza, tutaanza kwanza na maandiko matakatifu katika kitabu kile ni cha Isaya. Naomba twende kabisa haraka haraka hapo ili twende kumaliza kwa wakati. Kitabu kile ni cha Isaya, Isaya 30. Isaya ni 30, tutaanza mstari wa kwanza. Anasema ole wa watoto, anasema ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Mungu anasema kwanza, ole wao watoto wa waasi ambao wanataka mashauri, ambao wanataka elimu, ambao wanataka majifunzo, lakini hawataki kusikia kutoka kwa Mungu. Maana yake kinyume chake ni nini? Wanataka kutoka kusikia Babeli, wanataka kutoka kusikia Misri. Sikiliza, twende fungu la 9. Anaendelea kusemaje? Isaya 30 fungu la 9 na la 10, anasema kwa maana watoto hawa ni watu waasi. Narudia tena kusoma vizuri. Anasema kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana. Fungu la 10 anasemaje? Wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Sikiliza mpenzi mtazamaji, anasema hivi, hawa watoto hawa watu ni waasi. Anasema wanasema uongo, na leo tutawachunguza kwamba je, wanasema kweli? Msingi wa elimu ya kweli unatoka wapi? Wapenzi watazamaji, kaa kwa makini, omba Mungu anisaidie, Baba anisaidie ninapoenda kuyawakilisha haya. Mtoto wako mmoja Akaweze kuelewa kweli zako Baba yetu. Ninaomba uniongoze kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina. Anaendelea kusema, wawambiao waonaji msione, hawa watoto hawataki kusikia sheria ya Bwana. Underline sheria ya Bwana. Tutaona kwamba msingi wa elimu ya kweli ulikuwa unafundisha nini. Sikiliza fungu la 10. Wawambiao waonaji, wanaoambia waonaji msione, manabii. Aliandika kitabu cha Fundamentals of Christian Education ni nani? Ni Ellen G. White. Kumbuka Ellen G. White ni nabii. Maana yake wanamstopisha Ellen kwamba tulia Ellen, usiseme hayo, achana na hayo, hatuyataki, usitafsiri hata kitabu cha Fundamentals of Christian Education. Na ndio maana wengi hawana. Lakini asante Mungu, watu wa Mungu wameshatafsiri, kitaendelea kufika kwa watu. Anaendelea kusema, anasema wanawaambia manabii msitoe unabii wa mambo ya haki, tuambieni maneno laini, hubilini maneno ya danganyayo. Kwa hiyo watu wanapenda kuambiwa uongo. Leo watu wanataka kuja kuambiwa kwamba tuambie hii elimu ni nzuri ndio waweze kupendezwa, tuambie hiki kitu ni kizuri ndio waweze kupendezwa. Ila wakitabiriwa maneno ambayo yanaenda kinyume na mapenzi yao hawataki. Wanasema unatukana, wanasema wewe ni muasi, oh hujui kuhubiri. Lakini mpenzi mtazamaji, leo kweli tutaifunua kwa neema ya Kristo. Sikiliza fungu ni la 11, anasema tokeni katika njia, geukeni mtoke katika mapito, mkomesheni mtakatifu wa Israeli mbele yetu. Sikiliza, hawa ndio wanaoongea haya ambayo Mungu ameelekeza, anawaelekeza, lakini hawataki, wanataka mambo laini. Na leo wapenzi watazamaji, wengi wanapenda kuhubiriwa mambo yanayochekesha, ndio wanayafurahia. Vichekesho kwenye mimbari ndio wanafurahia, lakini kwa neema ya Kristo, mpenzi mtazamaji, sio hapa. Wapenzi watazamaji, kwa neema ya Bwana sitachezea MB zako, sitachezea muda wako kwa neema ya Kristo, ila ukweli ndio utaupata hapa tu kwenye The Signal for Flight TV kwa neema ya Kristo. Kwa hiyo bando lako usihofu, endelea kusikiliza ukweli wa leo, utakuokoa. Kitabu ni cha Wazee na Manabii. Wazee na Manabii sura ya 58 inasema shule za manabii. Hapa ndipo tutaenda kuona kwamba msingi wa elimu ya kweli ulijengwa kwa namna gani. Neno la Mungu linasema Bwana mwenyewe alitoa maagizo kuhusu elimu ya Israeli. Uangalizi wake haukuwa na mipaka katika mambo yao ya kidini. Kila kitu kilichohusu mafanikio yao ya kiakili au kimwili kilikuwa ni hitaji la majaliwa ya mbingu pia. Sikiliza, kila kitu ambacho kilihusu mafanikio yao ya kiakili moja, ya kimwili mbili, anasema kilikuwa hitaji la majaliwa ya mbingu pia, na lilikuwa katika wigo wa sheria ya mbinguni. Kwa hiyo haijalishi kwamba ni mambo ya kimwili unajifunza, haijalishi ni mambo ya kiakili, lazima kwanza iandikwe, ndivyo asemavyo Bwana. Sikiliza, Mungu aliwaamuru Waebrania kuwafundisha watoto wao kuhusu matakwa yake ya kuwafanya watambue utendaji wake kwa baba zao. Hili lilikuwa moja ya majukumu maalum ya kila mzazi, jukumu ambalo halikupaswa kupewa mtu mwingine. Mahali pa midomo ya wageni, mioyo ya upendo ya baba na mama ilipaswa kutoa maelekezo kwa watoto wao. Mawazo ya Mungu yalitakiwa kuhusishwa katika shughuli za maisha ya kila siku. Aha. Kumbe mambo haya yalitakiwa watu wayawakilishe. Sikiliza, anasema kazi kubwa za Mungu zile alizozifanya wakati wa ukombozi wa watu wake na ahadi za Mwokozi ajaye mara ya kwanza, anasema mara kwa mara zilitakiwa kuhesabiwa katika nyumba za Israeli. Sikiliza, na matumizi ya mfano na alama zilisababisha kutolewa kwa masomo na kuwekwa katika kumbukumbu. Kweli kuu za majaliwa ya Mungu na za maisha yajayo ziliwekwa ndani ya akili za vijana. Pia walifundishwa kumwona Mungu katika asili na kazi za ufunuo. Mpenzi mtazamaji, leo naomba tusikilize. Leo toa muda tusikilize. Sikia, anasema nyota za mbinguni, miti na maua ya mwituni, milima mikubwa, vijito vya maji, yote hayo yaliongea kuhusu Muumbaji. Huduma ya kafara na ibada katika hema takatifu na matamko ya manabii yote yalikuwa ni ufunuo wa Mungu. Sikiliza sasa.
Hapa ndipo tutaona kwamba Mungu anataka wafundishe watoto wao kitu gani. Sikiliza, anaendelea. Hayo ndiyo yalikuwa mafundisho kwa Musa akiwa katika chumba chake huko nyumbani Goshen, kwa Samueli, kutoka kwa Hana mwaminifu, kwa Daudi katika hali ya utumwa akiwa ametengwa na nyumba ya baba zake. Hayo pia yalikuwa ni maisha ya awali ya Kristo akiwa Nazareti. Mafundisho hayo ambayo mtoto Timotheo alijifunza kutoka kwenye midomo ya bibi yake aliyeitwa Loisi na mama yake Yunisi. Timotheo hiyo 1:5 na 3:15. Ukweli wa maandiko matakatifu. Hiki ndicho ambacho wenzetu walikisoma. Mpenzi mtazamaji, Roho akuongoze, endelea kusikiliza. Anasema nafasi zaidi iliyotolewa kwa ajili ya kuwafundisha vijana kwa kuanzishwa kwa shule za manabii. Sikiliza mpenzi mtazamaji, narudia tena, nafasi zaidi ilitolewa kwa ajili ya kuwafundisha vijana kwa kuanzisha kwa shule za manabii. Kama kijana alitamani kutafuta ukweli kwa undani katika neno la Mungu na kutafuta hekima kutoka juu ili awe mwalimu katika Israeli. Ili awe mwalimu katika Israeli. Nisikilize mpenzi mtazamaji, anaendelea kusema shule ilifunguliwa kwa ajili yake. Shule ilifunguliwa kwa ajili yake. Sikiliza, anasema shule za manabii zilianzishwa na Samueli ili kuwa kinga dhidi ya kuenea kwa uchafu, ili kutoa maadili mema na kukua kiroho kwa vijana na kukuza mafanikio ya wakati ujao ya taifa, kwa kuwa na watu waliohitimu kutenda kwa kumhofu Mungu, wakiwa kama viongozi na washauri. Sikiliza, usichoke mpenzi mtazamaji. Anaendelea kusema kwa kukamilisha lengo hili, Samueli aliwakusanya vijana ambao walikuwa washika dini, wenye akili na walikuwa makini na kupenda kujifunza. Hawa waliitwa wana wa manabii. Sikiliza, kumbe unaposikia wana wa manabii, walifundishwa kutoka kwenye shule alizoanzisha Samueli. Sikiliza, nini ilifundisha? Kadiri walipokuwa wanaongea na Mungu na kujifunza neno lake na kazi zake, waliongezewa hekima katika nguvu zao za asili kutoka mbinguni. Wafundishaji watu sio tu waliokuwa na ujuzi wa kweli ya mbinguni, lakini wale ambao walikuwa wamefurahia kuwasiliana na Mungu na kupokea uvuvio maalum wa Roho wa Mungu, walifurahia heshima na kuaminiwa na watu kwa sababu walikuwa na elimu na kushika dini. Angalia msingi wa elimu ya Kikristo. Mpenzi mtazamaji, najua shetani anaweza kukushawishi usisikilize. Ondoa hiyo roho, muombe Mungu uendelee kusikiliza. Sikia, anasema wakati wa siku za Samueli kulikuwa na shule mbili za namna hiyo. Moja ilikuwa Rama, nyumbani kwa nabii, na nyingine ilikuwa Kiriathi Yearimu, mahali ambako sanduku la Mungu lilikuwepo wakati huo. Shule zingine zilianzishwa baadaye. Kwa hiyo kulikuwa na shule ya kwanza nyumbani mwa nabii. Na watu ukiwaambia kuna shule nyumbani hawataki kuamini. Nyumbani mwa nabii kulikuwa na shule. Sikiliza, anaendelea kusema wanafunzi wa shule hizi walijikimu wao wenyewe katika mahitaji yao kwa kuilima ardhi au kwa kazi za ufundi. Sikiliza, wanafunzi waliokuwa wanatoka katika shule hizi waliohitimu, anasema kwamba walipata mahitaji yao kwa kuilima ardhi au kwa kazi za ufundi. Anasema katika Israeli hili halikufikiriwa kuwa kitu kigeni au cha kudharauliwa. Nini walichojifunza mpenzi mtazamaji? Ufundi. Kumbe hata ufundi walijifunza wapi? Israeli. Sikiliza, anaendelea kusema kwa kweli ilikuwa ni kosa kuwaruhusu watoto wakuwe wakiwa wajinga katika kazi za manufaa. Kwa amri ya Mungu, kila mtoto alifundishwa kazi, hata kama alikuwa apate elimu ya kumfanya atumike kwenye ofisi takatifu. Wengi wa walimu wa dini walijipatia mahitaji yao kutokana na kazi za mikono. Hata baada ya muda mrefu, wakati wa mitume Paulo na Akila waliheshimiwa kwa sababu walipata mahitaji yao kutokana na kazi ya kutengeneza mahema. Hebu sikiliza hapa. Ufundi ndio ulikuwa unafundishwa kwenye elimu ya shule za manabii.
Nisikilize mpenzi mtazamaji, na ndio hapa tunaenda kuona tofauti ambayo leo na shule zinazoendelea. Watoto hawafundishwi. Tumekuwa katika msingi huo mpenzi mtazamaji, mpaka tunaongolewa na kweli hizi tukiwa hivi wakubwa. Tumefundishwa msingi ambao sio wa kweli. Leo tutaujua, ndio tutaona kwamba tulichezewa kiasi gani. Na dakika hizi za mwisho wapendwa, ni kweli tumepoteza muda miaka mingi sana, lakini leo tutaona kwamba hata kama ulipoteza muda wote huo, lakini dakika moja, saa moja lililobaki, saa moja ya 11, Mungu anaenda kuita tena. Saa ya 11 ambayo watu waliitwa kutoka saa 12, wengine wakaitwa saa 3, wengine wakaitwa saa 6, wengine wakaitwa saa 9. Lakini Biblia inaniambia kwamba Kristo katika Mathayo 20, Kristo alikuja saa ya 11. Saa ya 11 kufika 12 limebaki saa moja. Mungu anaenda kuwatafuta watu ambao watasimama katika saa ya 11 kusimamia ukweli huu. Na mpenzi mtazamaji, namshukuru Mungu kwa hii saa ya moja iliyobaki hii ya kwenda saa 12 tumeipata hii elimu, hatutaifumbia macho, tutakueleza pia uweze kuelewa. Sikiliza mpenzi mtazamaji, anaendelea kusema masomo muhimu ambayo yalifundishwa katika shule hizi yalikuwa ni sheria ya Mungu pamoja na maagizo aliyopewa. Masomo muhimu yaliyofundishwa katika shule hizi yalikuwa ni sheria ya Mungu, anasema pamoja na maagizo. Nilikwambia underline sheria ya Mungu. Anaendelea kusema pamoja na maagizo aliyopewa kutoka kwa Musa. Pamoja na maagizo ya waliopewa kutoka kwa Musa. Tutaenda kuangalia Musa, underline Musa, tutaenda kumwangalia. Sikiliza, anasema historia takatifu, jambo la pili, mziki mtakatifu, jambo la tatu, na mashairi. Sio mashairi ya kipagani haya watu wanaoimba, mashairi ambayo yalikuwa ni mziki mtakatifu. Sikiliza, anaendelea kusema, anasema njia za kufundishia zilizotumika katika shule za manabii zinatofautiana na zile zinazotumika katika shule za, anasema shule za leo za theolojia. Underline theolojia. Wapenzi watazamaji, tutapita huko. Roho ya unabii inasema kabisa kwamba mafundisho ya zamani yanatofautiana mbali sana wapendwa na shule za leo za kithiolojia. Tutakwenda kuzitaja shule leo ambazo watu wanaita ni za Waadventista wa Sabato. Roho ya unabii haikosei. Kama imesema kwamba zinatofautiana ni kweli. Tutaenda kuona mpenzi mtazamaji. Sikiliza, sio maneno yangu, ninanukuu mpenzi mtazamaji. Ole wanaopingana na roho ya unabii, ole ambao mpaka sasa kweli inasomwa mioyo yao inawaza kuchukia ukweli. Ole wako mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, Mungu akusaidie. Anaendelea kusema ambapo wanafunzi wengi huko kwenye shule za theolojia za leo, ambapo wanafunzi wengi wanaohitimu wanakuwa na ujuzi mdogo wa Mungu ulio wa kweli na ukweli wa dini kuliko hapo kabla hawajaingia katika shule hizo. Oh, inasikitisha kiasi gani wanaotoka kwenye hizi shule, roho ya unabii inasema wanatoka wanakuwa na akili ndogo, yaani kwa maana nyingine wanakuwa ni mbumbumbu, wajinga kuzidi walipokuwa wameingia. Sikiliza, Mungu atatufunulia haya. Sikiliza, anaendelea kusema katika shule hizo za zamani lengo kubwa ilikuwa ni kujifunza mapenzi ya Mungu na wajibu wa mwanadamu kwa Mungu. Katika kumbukumbu za historia takatifu kulifuatiliwa hatua na mapito ya Yehova. Kweli kuu zilionyeshwa kama kivuli, zilitolewa na wakawa na imani katika lengo kuu la utaratibu huo, mwana-kondoo wa Mungu ambaye atakuja kuchukua dhambi ya ulimwengu. Sikiliza, wanafunzi walifundishwa haya mambo ambayo leo yanapishana na shule zetu. Mpenzi mtazamaji, toa muda tu, kwa sababu wengi hawataki kuyasoma haya. Wacha tuyaweke na kwa sauti. Anaendelea kusema roho ya kujitoa ilikuzwa. Sio kwamba wanafunzi walifundishwa wajibu wa kuomba tu, bali pia jinsi ya kumkaribia Muumba, Jinsi ya kumkaribia Muumba. Ili somo litakuja namna gani tunamkaribia Mungu. Maana leo wachungaji wengi wanafundisha ovyo ovyo tu, wanakwambia hata namna ya kuomba, wanakwambia tu unaweza ukaomba popote, yani huo vyovyote vile. Hawazingatii, lazima kuna mazingira. Mungu sio kama mwanadamu. Ikiwa mwanadamu unamheshimu kuliko unavyofikiria, Mungu ikoje? Mungu ana maelekezo. Ili somo tutalisoma, tutalitoa baadaye. Walielekezwa hata jinsi ya kumkaribia Mungu. Leo hamna somo jinsi ya kumkaribia Mungu. Ukiwaeleza watu hata namna ya kuomba, tunaomba kwa namna gani, tupige magoti au tusipige, wanakwambia wewe omba tunavyotaka, haijalishi, sio. Ili hali wao kwenye ibada zao wameweka ombi moja tu la magoti. Siku moja ukienda hapo kwenye ibada ukaambia lile la magoti tusimame, usikie wataonaje? Wataona kama ibada imeingiliwa. Nataka nikwambie kuna nini hapo. Kama ni namna yote unayotaka, kwa nini hapo ikibadilishwa unaona shida? Mchungaji, hebu sikiliza. Wewe ambaye umeitwa, sikiliza kwa umakini. Leo hizi kweli tutazifunua wapendwa, na hayo tutayasema, maana yalitajwa kwenye shule za manabii. Hilo somo litakuja, jinsi ya kumkaribia Mungu. Anaendelea kusema walifundishwa nini? Sio hilo tu, anasema jinsi ya kuwa na imani kwake, anasema na jinsi ya kufahamu na kutii mafundisho ya Roho wake. Leo ukisema roho ya unabii watu wanatulia, achana ilete Biblia. Roho wake, sikiliza, akili zilizotakaswa zilileta mambo mapya na ya zamani kutoka katika nyumba ya Mungu, na Roho wa Mungu alidhihirishwa katika unabii na nyimbo takatifu. Umeona vitu vilivyofundishwa, mpenzi mtazamaji, sikiliza. Leo kwa nini tunahangaika sana? Muziki umekuwa tatizo kwa sababu ya kukiuka maelekezo ya Mungu. Mungu alifundisha jena mziki katika shule. Shule ilikuwa imekamilika. Naendelea kusema muziki ulitumika kwa makusudi matakatifu ili kuinua mawazo kuwa safi, yawe ya thamani na kuyakuza na kuamsha ndani ya nafsi, kujitoa na kuwa na shukrani kwa Mungu. Kuna tofauti kubwa kiasi gani katika desturi ya zamani na matumizi ya muziki wa sasa unaotolewa mara kwa mara? Ni wengi kiasi gani wanaotumia karama hii ili kujikweza nafsi zao badala ya kuitumia ili kumtukuza Mungu. Kupenda muziki hupelekea kuondoa uwezo wa kuona hatari katika kujiunga na wapenda ulimwengu katika mikusanyiko ya anasa, mahali ambapo Mungu amewakataza watoto wake kwenda. Anasema hivyo kile kilicho mbaraka mkubwa kama kitatumika kwa usahihi kinafanywa kuwa moja ya mawakala wenye mafanikio, ambapo shetani huvuta akili zitoke katika wajibu wake na kutoka katika kufikia. Anasema kutafakari mambo ya uzima, kufikia na kutafakari mambo ya uzima. Sikiliza. Mungu alielekeza hadi mziki. Mpenzi mtazamaji, sikiliza tu. Leo tunaenda kuangalia nini ilikuwa msingi wa elimu ya kweli ya Wakristo. Nini ambayo ilikuwa ni msingi ya kweli kwa ibada ya kweli. Sikiliza, naendelea hapa. Anaendelea kusema muziki unafanya sehemu ya ibada kwa Mungu huko juu, na tunapaswa kujaribu katika nyimbo zetu za sifa kufanya kadri iwezekanavyo kufanana na kwaya za mbinguni. Kufundishwa sauti kuliko kuzuri ni sehemu muhimu katika elimu na haipaswi kuacha. Kuimba kama sehemu ya huduma za dini ni kitendo cha kuabudu kama ilivyo kuomba. Moyo unapaswa kuguswa na roho ya wimbo ili kutoa maelezo sahihi. Umeona? Yote yalifundishwa, lakini angalia tunatofautiana vipi leo. Sikiliza, anasema ni tofauti kubwa kiasi gani kati ya shule zilizofundishwa na manabii na taasisi zetu za leo za kufundishia. Ni shule chache kiasi gani ambazo hazitawaliwi na kanuni na desturi za ulimwengu. Kuna upungufu wa kukataza na kuhimiza nidhamu. Uwepo wa ujinga wa neno la Mungu kwa watu wanaojiita Wakristo ni wa kutisha. Uwepo wa ujinga kwa wanaojiita Wakristo, Wanaojiita leo wachungaji, wanaojiita wainjilisti, wanaojiita waumini, roho ya unabii inaniambia ni wakutisha. Sikiliza, anasema maongezi ya kawaida, maongezi ya kawaida, maoni hupita katika mawazo ya maadili ya dini na dini, haki na rehema za Mungu, uzuri wa utakatifu na uhakika wa zawadi kwa watendao mema, tabia mbaya ya dhambi na uhakika wa matokeo yake hayaingii akilini mwa vijana. Muungano na waovu unawaelekeza vijana katika njia za makosa, ubadhirifu na uvunjaji wa kanuni za maadili. Sikiliza, umeona hapo utofauti wa hizo shule. Nitagusa kipengele kimoja baada ya kingine. Hapa ni nabii anaeleza kwenye kitabu cha Wazee na Manabii. Na hitimisho kwa Wazee na Manabii ili nikiache niende kwingine. Anaendelea kusema, namalizia hii aya. Anasema, je, hakuna masomo ambayo waelimishaji wa siku zetu wanaweza kujifunza kwa manufaa kutoka katika shule za zamani za Waebrania? Ewe mchungaji ambaye unatetea watu kurudi Misri, nitawataja baadaye. Lewe mchungaji ambaye unatetea watu waendelee kuchota kwenye visima Mungu alivyokataza. Mungu anauliza, je, haipasi watu kuangalia Waebrania walifundishwa nini? Nyinyi walimu, nyinyi wakufunzi, maprofesa wa theolojia, nyinyi mnaojiita, anasema hamwezi kwenda kule kuangalia shule za zamani za Waebrania na kuona nini walichojifunza. Anasema aliyemuumba mwanadamu alitoa mahitaji kwa ajili ya maendeleo ya mwili na akili na roho. Sikiliza, vitu vitatu. Aliyemuumba mwanadamu, usifikiri ya kujua elimu ya kumpa. Unajua watu wanafikiri tunapoona elimu za kidunia au shule za kidunia, yani unafikiri mawazo yako finyu, mawazo finyu ya hawa wachungaji wa leo wanafikiri kwamba eti elimu za kidunia ndizo pekee ambazo tu zinapaswa kufatwa. Hapana, haya ni mawazo finyu. Ngoja niweke hivi, yani watu, ngoja niweke hivi ili ieleweke. Yani kuna watu wanafikiri kwamba ili kufundishwa mpaka tu niende duniani. Yaani nje na hapo haamini kabisa kwamba kuna elimu. Yaani haamini Mungu anaweza kufundisha. Yaani hilo ndio tatizo. Mtu akijua tu hapo kwamba hili ni tatizo, Mungu anamsaidia. Sikiliza, anaendelea kusema, anasema kwa hiyo mafanikio ya kweli katika elimu yanategemea uadilifu ambao watu wanao katika mpango wa Muumbaji. Lengo la kweli la elimu ni kurudisha sura ya Mungu ndani ya nafsi. Unaona haya mambo? Underline hizi sentence. Lengo la elimu ni kurudisha sura ya Mungu ndani ya nafsi. Hilo ndio lengo la elimu. Vinginevyo ni kupotea. Sikiliza. Anasema hapo mwanzo Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake, aliweka ndani yake ubora, akili yake ilikuwa sawa na nguvu zake zote zilikubaliana, lakini anguko na madhara yake yameharibu zawadi hizi. Dhambi imeleta makosa hata kufutilia mbali sura ya Mungu ndani ya mwanadamu. Mpango wa ukombozi uliletwa ili kurudisha hili, na maisha ya rehema yakatolewa kwa mwanadamu. Lengo la maisha ni kumrejesha katika ukamilifu ambao alikuwa ameumbwa hapo mwanzo, lengo ambalo linamhusu kila mmoja. Ni kazi ya wazazi moja, sikiliza, na walimu katika kuwafundisha vijana kushirikiana na lengo la mbingu, na kwa kuwafanya, anasema, na kwa kufanya hivyo wanakuwa ni watenda kazi pamoja na Mungu. Nafunga hapa kitabu cha Wazee na Manabii sehemu ya kwanza hapo. Sasa sikiliza, huo ndio ulikuwa mpango wa elimu. Naomba sasa twende taratibu, maana wengi unapoambia kwamba msingi wa elimu kweli ya Kikristo ulikuwa ni upi, yaani kwamba Mungu hakuwa na maelekezo kuhusiana na swala la elimu, ni kweli? Sasa sikiliza, tumekwisha kuona pale anasema lengo la elimu ilikuwa ni kurudisha sura ya Mungu ndani ya mwanadamu. Nakumbuka shetani ameanzisha kitu kinachoitwa kupoteza sura ya Mungu katika nafsi ya mwanadamu. Na anaipoteza kwa njia gani? Moja, elimu.
Na hapa nitapakazia wapendwa, na hapa ndio kuna pambano, na hapa nitakuonyesha matokeo yake, na ndipo utakuja uone kwamba viongozi hao wataungana na dunia kuwatesa watu wa Mungu. Kama uliamini hilo, tusubiri, muda unakuja. Yaani nataka nikwambie hapa ndio kuna pambano. Naomba unisikilize kwa umakini. Fundamental of Christian Education ukurasa wa 381 ya kwanza anasema, nina mambo ambayo ningependa kuyawasilisha mbele yenu kuhusu elimu. Walimu katika shule zetu wana heshima kubwa kwa waandishi na vitabu ambavyo vinapatikana katika taasisi zetu nyingi za elimu. Anasema mbingu zote zimekuwa zikitazama taasisi zetu za elimu na kuuliza, anasema zinaulizeje, makapi ni nini kwa ngano? Naomba mpenzi mtazamaji, sikiliza haya maswali kwa uzuri. Mungu anaonyesha kabisa kwamba hapa kwamba Mungu anapotazama kupitia mtumishi wake anaangalia hapa, mbingu zinashangaa. Anasema Bwana ametupa maagizo ya thamani zaidi katika neno lake, akitufundisha ni wahusika gani tunapaswa kuunda katika maisha haya ili kututayarisha kwa maisha yajayo na kutokufa. Sikiliza, anasema ni watu gani ambao tunatakiwa wahusika. Mmesoma huko wahusika gani wao wanaingizwa mle. Sikiliza, mnafahamu mnaosoma huko masuala ya hati. Sikiliza, anaendelea kusema imekuwa desturi ya kuinua vitabu na waandishi wasiotoa msingi ufao wa elimu ya kweli. Yaani imekuwa ni desturi, mazoea ya kuchukua tu vitabu ya hovyo na kuyaweka kwenye elimu ya kumcha Mungu. Sikiliza, nataka nikwambie mpenzi mtazamaji, unajua wengi tunapoyasema haya wanafikiri kwamba eti elimu ya Kisabato au elimu ya Kikristo isingehusisha na ufundi. Huo ni ufinyu wa kuelewa. Ufundi ungekuwepo. Vitabu sio kwamba tusingekuwa navyo, ila vitabu vyote vya kikafiri, vitabu visivyohusiana kabisa na elimu ya Mungu visingehusika. Hasa leo kwa sababu tumejiunga na dunia, maana yake ni mavitabu yote yote mabovu humo humo, ya kumkana Mungu humo humo, ukweli umechanganywa na uongo, na mtu anakuambia tu we chukua tu. Chukua tu. Sikiliza, tutaenda kuona huu ni uongo. Sikiliza, anaendelea kusema nini? Anasema je, ni kutoka chanzo gani ambacho waandishi hawa walipata hekima yao? Anasema ambayo sehemu yake kubwa haistahili heshima yetu, hata kama waandishi wanachukuliwa kuwa watu wenye hekima. Umeona? Leo watu wanaangalia ni maarufu, mchukue tu tunamuweka. Sikiliza, ni elimu ya kidunia hii. Anasema je, wamechukua masomo yao kutoka kwa mwalimu mkuu zaidi ambaye ulimwengu umewahi kumjua? Je, wamechukua wamesoma kutoka kwa Kristo? Kwa sababu gani? Wanayoyaleta tutaenda kuyaona, ndio haya matokeo ambayo tunaona leo, kutokuelewa ukweli. Sikiliza, anaendelea kusema ikiwa sivyo wameamua kwa makosa. Msikilize hapo wachungaji, nyinyi viongozi mlioanzisha hizi shule au ambao mnafuata. Unajua ukiwa kiongozi ukakuta uharibifu, lazima ufanye matengenezo. Na huu jumbe wapendwa, ukaamshe mtu mmoja kufanya matengenezo, na kama haiwezekani lazima watakuondoa huko. Na kama wakikuondoa, mshukuru Mungu maana umepona, kwa sababu kuendelea kuwa kwenye maangamizi, na wewe hata kama ukiujua ukweli ukakaa kimya, unaangamia. Sikiliza, anaendelea kusema wale wanaojitayarisha kwa ajili ya makao ya kimbingu wanapaswa kupendekezewa kuifanya Biblia kuwa kitabu chao kikuu cha mafunzo. Hebu nikuulize, kwenye shule hizi unazoenda, kitabu kikuu cha mafunzo ni kipi? We mwenyewe unajibu, wala sihitaji hilo kukujibia. Kitabu kikuu cha mafunzo ni kipi? Nenda hata kwenye shule leo zinaitwa shule za kanisa. Kitabu kikuu cha mafunzo ni kipi? Timetable pale. Sikiliza, sikiza. Ratiba pale. Ratiba imejaa timetable gani? Wapendwa, lazima tutumie akili. Lazima tutumie akili. Tusipotumia akili hautapata muda wa kumuomba Mungu. Maana yake kwenye timetable pale, kitabu kikuu cha mafunzo ni vitabu vya duniani. Kwanza hamna kitabu kimeandikwa Biblia, au mlishawahi kuona somo la Biblia?
Sana umejitahidi tu kwamba umeandikiwa pale kipindi cha dini, nacho ambacho kinawekwa vikao, kikao hiki cha wanafunzi kitakuwa hapo, mara wakati mwingine vikao vya walimu ndio vinawekwa hapo. Wapenzi watazamaji, shetani ni mjanja kuliko tunavyofahamu. Sikiliza, Mungu atatufunulia leo. Anasema waumini wa ukweli kwa wakati huu. Sasa leo kuna watu ambao wanasema sisi ni waumini wa ukweli. Mungu anasema nini juu yako? Anasema waumini wa ukweli kwa wakati huu wajiepushe na waandishi wanaofundisha ukafiri. Sasa wapenzi watazamaji, haya maneno hayaeleweki, watu wa Mungu. Yatakuja kueleweka, lakini wengi wakiwa wamekwisha kuchelewa. Watakuja kuelewa, watajua kwamba kumbe tuliwekewa kasumu kwenye chakula, ila hawakuelewa. Sikiliza, anasema usiruhusu kazi za wenye kutilia shaka zionekane kwenye rafu za maktaba yako. Yaani rafu maktaba yako isionyeshe, isiwe na vile vitu vya wenye kutilia mashaka. Yaani kwa maana gani? Kusomwa. Labda kama uwe navyo kwa ajili ya kuwafundisha watu, ona huu uongo hapo sawa. Lakini kama ni kusoma, kujifunza, wapendwa, umechagua kwa makosa. Sikiliza, anasema, narudia hapo, usiruhusu kazi za wenye kutilia shaka zionekane kwenye rafu za maktaba yako, ambapo watoto wako wanaweza kuzifikia. Waache wale ambao wameonja neno jema la Mungu na nguvu za ulimwengu, anasema ujao, wasichukulie tena kuwa ni sifa muhimu ya elimu bora kuwa na ujuzi wa maandishi ya wale wanaokataa uwepo wa Mungu na kumwaga dharau juu ya neno lake takatifu. Sikiliza, anasema usiwape nafasi mawakala wa shetani, kwani hakuna kitu cha kuthibitisha matendo yao. Kitu safi hakiwezi kutoka katika najisi. Kumbe huwezi kumjua Mungu huko. Kitu kisafi hakiwezi kutoka kwenye najisi. Mpenzi mtazamaji, nisikilize vizuri. Huu ujumbe uende ukawafikie viongozi wote ambao wameshikilia elimu ya kidunia na kuwaonyesha watu kwamba twende tukachukue elimu ya kidunia, ili hali watu wanatoka wakiwa wamjui Mungu, ili hali watu wanatoka kana kwamba ni bora wasingeenda kule, na ni bora hata ambao hawakwenda kule, maana naweza nikasema hawakuharibiwa pakubwa. Na wakati mwingine hata unapofeli mshukuru Mungu kwa sababu huenda ungeharibiwa pakubwa. Sikiliza. Katika kitabu cha Elimu ya Kristo, Elimu ya Kristo ukurasa wa 103 aya ya 2 anasema wale wanaodai kuwa Wakristo, wanaodai kuamini ukweli na bado wanakunywa kwenye chemchem zilizochafuliwa za ukafiri na kwa kanuni na mfano kuwavuta wengine kutoka kwenye maji baridi ya theluji ya Lebanoni, ni wapumbavu ingawa wanajidai wenyewe kuwa na hekima. Sasa mpenzi mtazamaji, naomba hebu nikuulize swali, maana unajua, hebu tuongee sasa hapa, tuongee. Hii nukuu imekosewa? Hiki kitabu cha Ellen G. White kimekosewa? Elimu ya Kikristo, Christian Education, ukurasa wa 103 aya ya 2. Unajua kuna watu wanafikiri, yani sijui wanasoma masomo haya au maandishi haya, sijui kwa mtazamo gani. Lakini mpenzi mtazamaji, najua kuna roho moja inatafuta ukweli huu, na hiyo ndiyo Kristo anaiangalia. Yesu anasema kwamba hata kama wengine wote wangemkataa, anasema kwamba kondoo mmoja anamwangalia ambaye anatamani kutubu. Mbingu zinashangilia, malaika wanashangilia mtu mmoja mwenye dhambi anapotubu. Kwa hiyo hata ujumbe wapendwa, hata kama ungekataliwa na dunia yote, lakini akaukubali mmoja, maadam ni wa Mungu ataokolewa. Mpenzi mtazamaji, kuna watu ukisoma hivyo wanakuambia, oh, ona huyu anatukana wachungaji. Hamna anayetukana. Yeremia 6:10, neno la Bwana limekuwa matukano kwao, hawalifurahii. Na Yesu anasema niwapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Kwa hiyo Kristo lazima akemee uasi huu kwa sababu umeharibu elimu ya kweli. Na ndiyo maana kila siku nimekuwa nikikuonyesha kuhusiana na elimu hizi ambazo mwisho wake tukaona kwamba zinaishia kuwafundisha watu Kucheza. Watoto wanatoka kule. Nisikize vizuri mpenzi mtazamaji, unajua wengi tunapoyaongea haya na haya nitayarudia, si ni kweli? Na mpenzi mtazamaji, nitayarudia maana ni ukweli. Wanafunzi wanaishia kucheza hovyo hovyo, wanacheza hovyo, eh? Sikiliza, ona hao wanafunzi wanavyocheza. Sikiliza, anasema shule nyingi za umma zimeingiliwa na ushawishi mbaya wa wavulana na wasichana ambao ni wataalamu wa dhambi, na watoto wanaoruhusiwa kucheza barabarani pia wanapata mafunzo ambayo wazazi wasio na akili wanajifunza wakati fulani husababisha uzembe na uasi wa sheria. Umeona? Nacheza ovyo hivyo. Kinachofuatika ni kuvunja sheria ambayo sasa, sikiliza, kumbuka kule umekwisha kuona kwamba msingi wa elimu ya kweli kwanza ulikuwa ni kuinyanyua sheria ya nani? Ya Mungu juu, watoto kufundishwa sheria ya Mungu. Leo watoto, ndio maana makanisa mengi, sikiliza, makanisa mengi leo hakuna uchaji wa Mungu. Kwa sababu gani? Watoto wamefundishwa huko kutoka kwenye vyanzo vibovu. Ndio maana makanisa ya leo wachungaji hawafundishi utunzaji wa Sabato vizuri. Nenda kwenye makanisa hayo mengi unayoendaga, angalia hata kupika siku ya Sabato, wapi wanafundishwa leo? Wapo, hata kama ni wapo ni wachache sana, lakini makanisa mengi tena yamechangisha na hela, wanapika siku za Sabato hapo hapo, wengine wameajiri na wapishi hapo hapo, mpaka wapishi wanashangaa, oh, ni wasabato wa namna gani ambao wanapika mpaka siku za Sabato. Wapagani wanawapikia pale. Sasa wanashangaa, hivi wasabato wa nyakati zile na hizi wamebadilika, kwamba leo wasabato tunawapikia hadi sisi wenyewe, wao wanakaa na kula, wapishi maskini wanapika kule na Sabato. Halafu utoke hapo eti ukamhubiri huyu mtu awe msabato. Mpenzi mtazamaji, ni unafiki wa kutisha. Huyu mtu atakwambia tu kwamba katengeneze kwanza kwako, ukimaliza kutengeneza ndio uje unihubiri. Hayo maneno ndio watu wanayasema. Kwa sababu gani? Wanafunzi hawajafundishwa sheria ya Mungu, hawajafundishwa kichwa kitakatifu, hawajafundishwa kumheshimu Mungu, na ndio maana wanaona mambo ni kawaida. Alafu kupitia hao wanafunzi ndo wanaenda kuwa wachungaji. Sasa hebu sikiza sasa. Huyo huyo mwanafunzi, nimepita huko huko kwenye mashule hayo. Huyo huyo mwanafunzi hujamfundisha sheria takatifu, hujamfundisha kichwa kitakatifu, haujamfundisha sheria inatunzweje hasa maagizo ya Mungu. Aya, awe mchungaji, unategemea atakuja akwambia usipike siku ya Sabato? Nadhani jibu mpenzi mtazamaji umelisikia. Usiwafate hao, ni viongozi vipofu. Sikiliza, anaendelea kusema, angalia hao wanafunzi, anasema katika kuwapeleka watoto katika shule za umma, wazazi wanawaweka katika mvuto unaowaharibu maadili. Ni maneno yangu? Hapana. Anasema mvuto unaodhuru maadili na tabia. Katika mazingira kama hayo, watoto hupokea maagizo yanayowaandaa kuwa maadui wa Kristo. Wanapoteza uoni wa uchaji Mungu na wema. Sasa kama unafundishwa sikiliza, hebu sikiliza sasa hapa, hebu tuongee vizuri. Hii nukuu kwani imekosewa? Kwamba nabii alikosea? Wapenzi watazamaji, kwa nini hawa viongozi tunawafuata wanatudanganya? Kwa nini hawa viongozi wanachanganya uongo na ukweli alafu tuwafuate? Kwa nini umenunuliwa kwa pesa ndogo sana? Tutaenda kuangalia kama vipande tu 30. Unamuuza Kristo. Gharama ambayo Kristo alipoteza kwa ajili ya ukombozi wa maisha yako tunaitupilia mbali. Sikiliza mpenzi mtazamaji, watoto hao ambao wanaendelea kunywa katika chemchem zilizochafuliwa. Sikiliza, wanaendelea kufanya mambo ambayo Mungu ameyakataza kabisa. Sikiliza, anaendelea kusema, leo tutanukuu sana, nataka hizi nukuu ziwafikie viongozi hawa. Anasema katika Fundamental of Christian Education ukurasa wa 289 aya ya kwanza, anasema tutakapofikia kiwango ambacho Bwana angetaka tufikie, walimwengu watawachukulia Waadventista wa Sabato kama watu wasio wa kawaida, watu wa pekee, watu wenye msimamo mkali.
Tumefanywa kuwa tamasha kwa ulimwengu na kwa malaika na kwa wanadamu. Na ni kweli mpenzi mtazamaji, Wasabato tukiishi mfumo wa elimu ambao Mungu ametuagiza, haya maneno yatatimia. Nataka nikwambie haya maneno hayatatimia kama unafuata dunia. Sasa dunia inaona mbona na ndio maana Wakatoliki waliwahi kusema kabisa, Wasabato wakiuacha msingi wao wa kisabato kabisa wanakuwa sio Waprotestanti. Chukua hiyo. Wakatoliki hao ndio walisema hivyo. Yaani Wasabato wakiukana Uprotestanti kabisa, wakiuacha msimamo wao, wanakana kabisa kuwa Waprotestanti. Maana yake ni nini? Wanakuwa wameungana na Roma. Kwa hiyo na sasa hivi viongozi wameukana usabato, maana yake yani matokeo yake tu ni kuungana na Roma. Maana Roma ndio imeunganisha dunia sasa hivi. Maana yake sasa hivi yani ni nje tu na Mungu, ni kuungana na Rumi. Somo lililopita tumeona Rumi imeunganisha hayo. Kwa hiyo ukitoka tu kwa Mungu umeungana na Rumi. Sikiliza. Sikiliza, Mungu ndio anaelekeza haya yote. Sikiliza. Sitio. Counsels to teachers, parent, teachers and students. Counsel to parent, teachers and students. Mashauri juu ya wazazi, walimu na wanafunzi. Wewe mwalimu, wewe mchungaji, wewe ambaye umedhaminiwa kupewa hii. Sikiliza, usiposimamia ukweli, wapenzi watazamaji, ni bora usingekuwa mchungaji, maana mateso yako yatakuwa ni mara 10. Tuliona siku ile yatakuwa ni mara 10 kuliko wale uliowadanganya. Kwa nini? Ulijua mapenzi ya Bwana wako lakini hukuyafanya. Sikiliza, anaendelea kusema hakuna elimu inayoweza kupatikana zaidi ya ile waliopewa wanafunzi wa kwanza, na ambayo inafunuliwa kwetu kupitia neno la nini? La Mungu. Kupata elimu ya juu maana yake ni kufuata neno hili kwa ukamilifu. Ina maana ya kutembea katika nyayo za Kristo, kutenda wema wake. Inamaanisha kuacha ubinafsi na kujitolea maisha katika utumishi wa Mungu. Elimu ya juu inahitaji kitu kikubwa zaidi, kitu cha kimungu zaidi kuliko ujuzi unaopatikana kutoka kwa vitabu tu. Kumbe ujuzi unaopatikana tu kutoka kwenye vitabu sio elimu ya juu. Na leo wengi ndio wanaambiwa, oh, una elimu kweli, una masters. Ile sio elimu ya juu. Elimu ya juu kwanza ni kumjua Mungu. Hiyo ndio elimu ya juu. Sikiliza, anaendelea kusema inamaanisha maarifa ya kibinafsi ya majaribio ya Kristo. Ina maana ya kukombolewa kutoka kwa mawazo, kutoka kwa mazoea na mazoea ambayo yamepatikana katika shule ya mkuu wa giza na ambayo yanapinga uaminifu kwa Mungu. Inamaanisha kushinda ukaidi, kiburi, ubinafsi, tamaa ya kidunia na kutoamini. Ni ujumbe wa ukombozi kutoka kwa dhambi. Umeona mpenzi mtazamaji, elimu ya kweli inapatikana tu kwa kujifunza neno la Mungu, ndiko ambako utapata kuokolewa. Sikiliza mpenzi mtazamaji, leo tutatembea kwa nukuu. Wachungaji, piteni katika hizo nukuu. Mungu huenda akakuokoa, Huenda ukaokolewa, huenda ukaepushwa katika hasira ya Mungu. Sikiliza, anaendelea kusema ukurasa wa 12 aya ya 2 kitabu hicho hicho, anasema mti wa ujuzi unaoitwa umekuwa chombo cha mauti. Shetani ameunganisha kwa ustadi mafundisho yake ya kidini na nadharia zake za uongo katika mafundisho yanayotolewa. Umeona, shetani ameunganisha mafundisho yake hovyo na mafundisho ya Mungu ili wewe usiweze kujua. Anaendelea kusemaje? Anasema kutoka kwa mti wa ujuzi anazungumza maneno ya kupendeza zaidi kuhusu elimu ya juu. Umeona? Nilikwambia shetani ni mjanja kuliko tunavyofikiria. Kwa hiyo kutoka kwenye mti wa ujuzi, shetani alipokuwa kwenye ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, anaongea mle, unajua Mungu anajua siku mtakapo kula hilo tunda mtapata uwezo ambao mtafanana na yeye. Sikiliza mpenzi mtazamaji, tusipoweza kumwomba Mungu kugundua haya makosa, tutakosea mpaka rehema inafungwa. Sikiliza, ukweli unachanganywa na uongo.
Shetani anachanganya kwenye ukweli, anaweka uongo kidogo. Pambano kuu nilikwambia kabisa kwamba hata kama sumu ikiwekwa kidogo tu kwenye mafundisho inachafua. Kwa hiyo lazima uachane kabisa na uongo huo. Sikiliza, anaendelea kusema, anasema maelfu hushiriki matunda ya mti huu, lakini inamaanisha kifo kwao, na maelfu wanakimbilia huko. Oh, tunataka elimu ya juu. Kitabu cha Warumi 12 mstari wa 6 anaendelea kusema, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliyopewa. Anasema ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani. Sikiliza mpenzi mtazamaji, hapa Mungu anasema kabisa kwamba tunafanya kazi kulingana na kile ambacho tumepewa na Roho Mtakatifu. Kuna watu sasa hawajui karama zao. Sasa ndio maana utashangaa aliyepewa kukemea, mtu anakuja anakuambia kwamba wewe usikemee. Mtu aliyepewa kukaripia, mtu usikaripie. Huyu hajui karama yake. Mungu anamgawia kila mtu kutokana na anavyopenda. Hilo sitalirudia, hebu tumalizie fungu la 6. Anasema basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali. Turudie, twende fungu la 7. Anasema ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu. Anasema mwenye kufundisha katika kufundisha kwake. Fungu la 8, mwenye kuonya katika kuonya kwake. Haleluya. Mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Kwa hiyo kuna mwenye kuonya, kuna mwenye kukarimu. Sasa unamkuta mkarimu, yeye amepewa kukarimu. Sasa kukarimu anamshutumu wa kuonya. Wapenzi, ni upofu. Na hii ni kwa sababu hatusomi neno la Mungu. Ndio maana mwenye na wengi hao ndio hukuta sio wahubiri. Hawawezi kuhubiri hivyo, lakini unashangaa mkemea yule anayehubiri. Ni upofu wa kutisha, mpenzi mtazamaji. Sikiliza, maana yameandikwa. Naendelea kusema hivyo ndivyo ujumbe wa malaika watatu utakavyotangazwa kadri wakati utakapofika wa kutoa kwa nguvu kubwa mno. Bwana atatenda kazi kupitia watumishi wanyenyekevu. Sikiliza, wanyenyekevu, akiongoza akili za wale ambao wamejitoa wakfu wenyewe kwa ajili ya kazi yake. Watenda kazi watafanywa wafae kwa upako wa Roho wake, na wala sio kwa kufunzwa katika maandishi na tafsiri za taasisi. Kumbe leo Mungu anaenda kutumia watu ambao wengi wanaona mbona kama hawana elimu, mbona sio wasomi. Ona, wapenzi watazamaji, Mungu hao ndio anaenda kuwatumia. Ewe ambaye unajiona una elimu ya kidunia, mimi nataka nikwambie una heri, maana kichwa chako hakijaribiwa. Utakuja unielewe baadaye. Kuna kuharibiwa kukubwa kuliko unavyofikiri. Tutaenda kuangalia, nilikwambia underline neno Musa, ili Mungu amtumie Musa. Mungu alifanya nini? Naenda hapo tukimaliza hii aya. Sikiliza, anaendelea kusema ambao hawajaharibiwa huko kwenye mataasisi. Sikiliza. Anasema watu walio na imani na wenye maombi watashurutishwa kusonga mbele kwa juhudi takatifu. Kumbe kinachohitajika sio elimu uliyosoma kule, sio umesoma mpaka wapi, ni watu walio na imani na maombi ndio watasukumwa kusonga mbele. Wakifanya nini? Anasema wakitangaza maneno ambayo Mungu anawapatia. Kwa hiyo wataenda na ile tu, ndivyo asemavyo Bwana. Sikiliza, anaendelea kusema dhambi za Babeli zitafunuliwa wazi, matokeo ya kutisha ya kulazimisha kushika desturi na mapokeo ya kanisa kwa kutumia serikali, uingiliaji wa mizimu, ueneaji wa mamlaka ya upapa kwa siri, yote yatafanya nini? Yatafunuliwa kutokana na maonyo haya makuu na ya muhimu sana. Watu wataamshwa, watu maelfu kwa maelfu ambao kama hawajawahi kusikia haya watasikiliza. Ndio maana leo watu wanaotoka kusoma huko hawatayafunua haya, watapewa vipindi kwenye net event, hawatahubiri, wataogopa. Sikiliza, kuna wachungaji Wanaotaka kuhubiri ukweli wanalazimishwa na wachungaji wao, usiseme hicho, tutakorofishana na serikali. Wapenzi watazamaji, unapoteza muda ukisikiliza hizo sauti, unapoteza muda. Hubiri kweli, maadamu ni kweli. Mungu anasema watu watakaowatumia ni wanyenyekevu. Tulisoma kwenye Desire of Ages, unyenyekevu ni utii kweli wa neno la Kristo, kujisalimisha kweli kwa neno la Kristo ndiyo unyenyekevu. Hiyo ndiyo maana yake. Anaendelea kusema kadiri ya harakati za kulazimisha Jumapili zinavyoimarika na kuamuliwa, sheria itatumiwa dhidi ya wale wanaozishika amri za Mungu. Watatishwa kwa kupigwa faini na kifungo, na wengine watapewa vyeo vilivyo na mvuto, na wengine watapewa zawadi na mafao makubwa kama vishawishi vya kuikana imani yao. Umeona inapelekea hili swala mpaka kwenye utunzaji wa Jumapili. Ndio maana anakuambia msingi wa ishu ya elimu utaenda mpaka mwisho. Na ndio maana sasa hivi watoto, juzi nimekuonyesha watoto wanaanza kufundishwa kuitunza, kwanza kutangaza Sabato ya dunia ambayo wana Jumapili. Maana yake nini? Elimu inahusiana na utangazwaji wa Jumapili. Maana yake hapa kuna kitu siri nyuma ya pazia. Sikiliza, anasema lakini jibu lao thabiti litakuwa tuonyesheni kosa letu kutoka katika neno la Mungu. Na hili ndio tunazidi kulitangaza. Kama tunachohubiri hiki ni uongo, tuonyesheni kutoka kwenye Biblia na roho ya unabii uongo wetu. Sikiliza, anaendelea kusema ombi lile lile lililotolewa na Luther katika mazingira yanayofanana nayo, wale watakaoshtakiwa mahakamani watatoa ushahidi kwa nguvu ya ukweli, na baadhi ya wale watakaosikiliza wataongozwa kwenye kuchukua msimamo wao wa kushika amri zote za Mungu. Hivi ndivyo nuru itakavyoletwa mbele ya watu maelfu ambao vinginevyo wasingeweza kujua chochote kuhusu kweli hizi. Na sisi wapendwa, tunaomba huko huko tukautangaze ukweli. Yamkini kuna hao mtakaotupeleka kwao wataujua ukweli na watajiunga na bendera ya kumtangaza Kristo. Hiyo ndiyo iwe imani yetu. Mungu akusaidie mpenzi mtazamaji, usikate tamaa. Na msikilizaji, anaendelea kusema utii makini kwa neno la Mungu utahesabiwa kama uasi. Wazazi wakiwa wamepofushwa na shetani watamtendea mtoto aliyeamini kwa ukali na ukatili. Viongozi wa kiume au wa kike katika maeneo ya kazi watawaonea na kuwataabisha watumishi ambao wamezishika amri za Mungu. Upendo utawatenganisha, watoto watanyimwa urithi na kufukuzwa nyumbani. Maneno ya Paulo yatatimia neno kwa neno. Wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Umeona mpenzi mtazamaji, maneno hayo yatatimia kabisa. Itafute kweli. Fungu la Biblia Mithali 16:25 inaenda kutupatia maneno yafuatayo kwamba iko njia ionekanayo machoni pa mtu ni njema, lakini mwisho wa hiyo njia, nataka nikwambie, ni njia ya uovu. Kitabu ni cha Pambano Kuu, ukurasa wa 596. Naomba twende hapo, usichoke kusikiliza. Sikiliza tu kwa namna ya pekee, utabarikiwa. Anaendelea kusema, roho iliyowachochea wale makuhani na wakuu bado inaonyeshwa na wengi ambao wanafanya majigambo makubwa ya kumcha Mungu. Wanakataa kuchunguza maandiko kuhusu kweli maalum za wakati huu. Wanajivunia wingi wao, utajiri wao wa umaarufu wao, na kutazama kwa kejeli uchache, umaskini na kukosa umaarufu, na kujikana kwa watetezi wa ukweli walio na imani inayowatenga na ulimwengu. Maana wanautazama kwa uchache, kwa kejeli uchache, kwamba wengine wanaandika kule ni wachache tu. Mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie hao hao wachache ndio wataimaliza kazi. Haya maneno ni yake mwenyewe kupitia kalamu ya uvuvio. Sikiliza. Anaendelea kusema, mtoto Yesu hakupata mafunzo katika shule za masinagogi. Sikiliza, tutaenda kuangalia mbele ya safari.
Maana wengi wanafikiri Yesu alipata huko. Sikiliza. Mama yake, sikiliza nani? Mama yake alikuwa mwalimu wake wa kwanza wa kibinadamu. Yesu alijifunza mambo ya kimbingu kutoka katika midomo ya mama yake na magombo ya maandishi ya manabii. Umeona Yesu alikojifunza? Tutaenda kuangalia wengine wachungaji wanasema Yesu alienda kupata elimu yake Misri. Tutaenda kuona huu ni uongo wa ajabu.
Roho Mtakatifu hafundishi chemistry. Inakubidi uende shule. Japo vyote vipo kwenye Biblia. Ninajua kuna watu waliibuka kule Tiba, wengine si wapi huku, najua wameibuka, wengine mnawafahamu, ni ndugu zenu. Leo nawaonya, kuna watu wametumwa, wapo katikati yenu, mnasoma nao, wamefundishwa kuja kuwalaghai kwa kutumia roho ya unabii, kwa kutumia Biblia na kuambia kwamba hii elimu haifai, kwa hiyo mwachane nayo, muende huko, maana Yesu anakuja haraka sana. Hawajui hata Yesu mwenyewe alienda Misri kwanza. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au arudie tena.
Sikiliza, alikuwa sasa anafundishwa katika magoti ya mama yake maneno yale yale ambayo yeye mwenyewe alikuwa ameyatamka kwa Musa. Musa underline, tunaenda huko. Anasema kadiri alivyoendelea kutoka utoto kwenda ujana, hakutafuta kwenda katika shule za marabi, hakuhitaji elimu ambayo ingepatikana kutoka katika vyanzo hivyo, maana Mungu ndiye alikuwa mkufunzi wake. Haleluya. Sasa naomba twende taratibu tuone kwamba video ambayo leo nitakuonyesha za video ambayo Pastor Mmbaga amehubiri kule akiwa Dodoma, akiwa chuoni kwa wanafunzi kule. Na hapa ndipo tutaona kwamba Mmbaga nakupenda sana mtumishi wa Mungu. Nakupenda sana, ndio maana nakupelekea ujumbe. Sio wangu, ni wa Mungu kwako, pamoja na viongozi wote wengine, akina Lekundayo na wengine wote, uongozi mzima. Hii elimu ambayo nyinyi mmeikuta, mnatakiwa mfahamu kabisa kwamba mfumo wake wote umejengwa kwenye elimu ya Babeli. Lazima mfanye utaratibu wa kuibadilisha. Kama hamtaibadilisha na kama hamwezi, ni bora mtoke huko, kwa sababu ukiachana na hivyo ni kwenda kuangamia, kwa sababu mfumo wake wote tuliangalia somo la nyuma toka mwaka 1956 zilianza kushare pamoja na Ubabeli. Maana yake nini sasa? Kama unaendelea kwenye mfumo huo kuongoza, unakwenda kuangamia. Mpenzi mtazamaji mpendwa, sikiliza hiyo video. Mmbaga, sikia, tunakusikia tena, sikiliza.
Roho Mtakatifu hafundishi chemistry. Inakubidi uende shule. Japo vyote vipo kwenye Biblia. Ninajua kuna watu waliibuka kule Tiba, wengine si wapi huku, najua wameibuka, wengine mnawafahamu, ni ndugu zenu. Leo nawaonya, kuna watu wametumwa, wapo katikati yenu, mnasoma nao, wamefundishwa kuja kuwalaghai kwa kutumia roho ya unabii, kwa kutumia Biblia na kuambia kwamba hii elimu haifai, kwa hiyo mwachane nayo, muende huko, maana Yesu anakuja haraka sana. Hawajui hata Yesu mwenyewe alienda Misri kwanza. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au arudie tena. Amekwambiaje? Kuna wenzenu walichukuliwa wakaenda Katavi. Mmoja wapo ni mwanafunzi ambaye ametoka hapa hapa Yudo. Yuko kule, wanasema Yesu anakuja, wanaoga kwa kuhesabu masaa, alafu maisha yao ni ya shida, kuna vyakula hawali na nini. Na walipoulizwa habari ya mmoja ambaye ni wa Yudo, akaambiwa hivi imekuwa kwaje ukatoka chuo? Anasema ile elimu ni ya shetani. Kuna mwingine alikamatwa hapo, mliona mkuu wa wilaya alimkamata hapo, na wanajitambulisha kwa usabato hivyo hivyo. Wanasema nao ni wasabato hivyo hivyo. Wanasahau kwamba hili kanisa linamiliki chuo kikuu cha tiba Loma Linda. Wanasahau hivyo kabisa kwamba tuna chuo kikuu ambacho kinaheshimiwa duniani cha mambo ya tiba. Taji baraka ya kiuchumi. Jambo la kwanza unapoendelea kuja, nataka nikwambie usije ukawaza kuacha chuo. Hata kama mambo ni magumu kiasi gani, Bwana ataleta msaada kwa wakati wake. Haleluya. Walipoongezewa majukumu zaidi, walimlilia Farao. Farao hakuwasikiliza, akawaambia nendeni kwa sababu nyinyi ni wavivu. Wakageuka tena kwa Musa, wakamwambia Musa, tangu ulipokuja kutuletea hii habari, Tumenuka, tunateswa, imekuwaje? Musa akamrudia Mungu naye akamwambia Mungu, mbona watu hawa umewatesa zaidi? Lakini Mungu akamwambia, nimeona mateso yao. Na mimi nakwambia leo, Mungu ameona mateso yao. Usiwaze kuacha chuo. Wakati mwingine itakubidi kupitia magumu, lakini usije ukasahau hili, Bwana yuko pamoja nao. Haleluya. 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 Usije ukaacha chuo. Narudia tena, usiache chuo. Endelea kusoma.
Sasa kwenye hii video naomba niainishe mambo yafuatayo ya msingi, kwa sababu cha kwanza ameelezea kwamba Misri, eti Misri unaenda kuchukua elimu. Kwanza elimu gani hiyo ya kweli inatolewa Misri? Nyuma huko nilikuonyesha elimu ya vitabu vingi ambavyo havina msingi kabisa katika wokovu ndiyo inatolewa, ila imechanganywa. Unajua watu wanafikiri tunaposema haifai, wanafikiri yote ni mabaya. Kuna mazuri wameyaweka ambao wameyachanganya na uongo ili mtu asijue. Kwa hiyo utagundua kwamba wengi wanapoenda kusoma huko sio kama Waldenses. Waldenses walienda kugundua, yani kupeleka Injili. Na walipopeleka Injili walikuwa na ficha vitu ambavyo vitawasaidia kupeleka ujumbe. Lakini pia hata kama kulikuwa na maarifa ambayo Waldenses walikuwa wanayachukua kule, aim yao kubwa au lengo kubwa ilikuwa ni kuupeleka ujumbe kule. Lakini leo elimu hii tunaenda kupata tunafichwa, ni ile tunasoma ila hujui hata unakuwa nani. Alafu mtu anakuambia eti unaenda kuchukua, wakati hata unapoanza hujui unakuwa nani. Wangapi nimekwisha kueleza tokea huko, wameenda na mwisho wa siku hata ajui alikuwa nani, anaenda kufanya kitu. Wangapi leo wamesoma sayansi na wanaishia kusoma hati, wamechaguliwa combination za hati. Tunaongea haya sio kwamba hatujapita huko, ni kwamba tumerithishwa tuwe soma huko huko utajua mwanangu, endeleza, kaongeze elimu, lakini Mungu hamjui. Ni mara ngapi mavitabu tumeongea, mavitabu ambayo unaweza ukamaliza ni makubwa kuliko Biblia, lakini vipi ukipewa Biblia kusoma? Ewe uliyepita huko, hata mimi nimepita huko, nimeyasoma, lakini huwezi ukashika Biblia. Ukweli utabaki ukweli tu hata kama utakataa. Kwa hiyo wengi wameenda ni kutafuta umaarufu, wala sio kitu kingine. Leo ukitaka kuwa mchungaji unaenda kusoma elimu za kidunia. Wapi imeandikwa hata andiko moja kwamba ukitaka kuwa mchungaji ukasoma elimu za kidunia? Huo ni uongo, mpenzi mtazamaji. Sikiliza. Akaendelea kusema yote haya tutayaweka. Anasema kwamba anawaonya watu kwamba kuna watu wanawalaghai kwa kutumia Biblia na roho ya unabii, eti kwamba hiyo elimu ni nzuri, wao wanasema ni mbaya. Sasa nikuulize Mmbaga, hebu sikiliza Mmbaga na wote mtakaofuatilia haya tuliyosoma, roho ya unabii inadanganya? Haidanganyi, imeweka wazi. Huu ni kwa upendo tu na ujumbe wa rehema wa mwisho, ili kesho tukutane mbinguni sote kwa pamoja tukimfurahia Mungu. Hii elimu ukiwaambia watu kwamba ni Mungu ndiye ameanzisha ni uongo. Ni uongo kabisa kusema Yesu alienda kupata kule elimu. Mmemsikia hapo amesema kabisa Yesu alienda kupata elimu ya Misri. Wakati hapa yeye mwenyewe Yesu tumesoma kwenye vitabu anasema kabisa kwamba wewe unayempeleka mtoto wako kule unamkabidhi kwenda kufundishwa kwa shetani. Alafu unasema Yesu alienda kule. Maana yake nini? Unataka kusema Yesu anajipinga. Wapenzi watazamaji, hawa wachungaji wamepewa dhamana ya kuwa na mavitabu mengi, lakini nashindwa kuelewa ni kwa nini hawavisomi. Na mimi kilio changu ni kwa wewe msikilizaji ambaye umetekwa kabisa na hawa viongozi wanaojiita wa kidini. Jiponye nafsi yako. Ameendelea kusema kwamba eti twende kuchukua huko Misri, mbona Musa naye alichukua elimu yote? Sasa hapa naenda kukupa nukuu ambayo Musa uliyemtaja wewe, na hii nukuu naomba kaisome kabisa na wote kaisomeni kabisa kwa namna ya kuirudia. Musa ni kweli alipata elimu kule. Musa ni kweli alienda kusoma kule. Lakini tuone kwamba Mungu elimu yake hii ambayo Musa aliichukua, yani elimu ya Misri, hii elimu je, Mungu alimwachia au ile elimu Mungu aliiondoa? Hapo ndipo tutaenda kupata majibu kwamba mchungaji Mmbaga anatudanganya.
Na hii wala sio uongo, ni ukweli. Utaenda we mwenyewe kuthibitisha anatudanganya au ni ukweli. Na tunaposema hivi haimaanishi tunamchukia. Wewe kuniambia ukweli sio kwamba unanichukia, unanipenda, maana hutaki niangamie. Ila anayekwambia umepatia anakupigia na makofi, anataka uangamie. Sikiliza, anasema ni Counsels to Parents, Teachers and Students, ukurasa wa 417 aya ya pili. Anasema Musa alifunzwa katika hekima yote ya Wamisri. Umeona? Sina kweli alisema, ni kweli. Msikilize Yesu anasemaje. Katika majaliwa ya Mungu alipata elimu pana, lakini sehemu kubwa ya elimu hiyo ilibidi isifundishwe na kuhesabiwa kuwa ni upumbavu. Kwa hiyo sehemu kubwa ya elimu aliyochukua Musa, Mungu ilibidi aiondoe na kuhesabiwa kwamba ni upumbavu. Kwa nini? Sikiliza. Ugunduzi wake ulipaswa kufutwa na uzoefu wa miaka 40 katika kuchunga kondoo na wana kondoo wachanga. Sikiliza, uzoefu wa elimu aliyoichukua ili kufutwa kwenye akili ya Musa, mpenzi mtazamaji, ilibidi Mungu aandae miaka 40 kwenda kufuta elimu mbovu aliyoichukua. Sikiliza mpenzi mtazamaji, ni ya kutisha na ya kikatili kwa namna gani hii elimu. Na ndio maana nikakwambia wao kabisa wanadai kule mtu akipata na kufundishwa kabisa kikamilifu kwenye elimu hiyo anaenda kuwa Mkatoliki milele. Nisikilize. Anaendelea kusema maana yake hawa ndio watakaoipokea, wanaandaliwa kupokea hata alama ya mnyama. Sikiliza, sikiliza uone. Anasema iwapo wengi waliounganishwa na kazi ya Bwana wangeweza kutengwa kama Musa, na wangeweza kulazimishwa na hali kufuata wito fulani wa unyenyekevu hadi mioyo yao iwe laini, hawangekuwa na mwelekeo wa kukuza uwezo wao wenyewe au kutafuta kuonyesha kwamba hekima ya elimu ya juu inaweza kuchukua mahali pa ujuzi kamili wa Mungu. Umeona mpenzi mtazamaji? Kwa hiyo Musa alienda kupelekwa miaka 40 iondolewe ile elimu yote aliyoichukua kule. Sasa hebu jiulize, miaka yote aliyopoteza Misri, wapenzi watazamaji, akaenda kabisa kuchunga kondoo. Na hapo mchungaji amezungumzia maneno ya kejeli, sijui anafundisha eti sijui anaoga kwa nini na mambo mengine ambayo tuweke ushahidi wa haya mambo. Umewazungumzia vijana wana mtumbo na mimi nitawazungumzia, nimekwisha kuwazungumzia. Wameeleza kabisa vijana wale vizuri na wakasema elimu Mungu aliyotuambia tuipate sio hii. Elimu tunawapatia nyumbani, shule iko nyumbani. We hiyo elimu iliyotajwa na Mungu ndio unaiona ujinga. Lakini nataka nikwambie hauko sahihi. Elimu waliokuwa wanahitaji wale vijana inakopatikana nyumbani kupitia neno la Mungu, kujifunza neno la Mungu, hiyo ndiyo elimu ya kweli. Wengi tunaogopa kuyasema haya kwa sababu tunaogopa vyeo vyetu, tunaogopa umaarufu wetu. Lakini nataka nikwambie umaarufu hautakufikisha mbinguni. Ni heri uifate kweli, hata kama utapoteza status yako, hata kama utapoteza paycheck, pesa, malipo unalipwa. Sikiliza penzi mtazamaji, elimu ya kweli ambayo Mungu anataka watoto wafundishwe tokea wakiwa watoto wadogo, tokea wakiwa wachanga. Mungu ametoa maelekezo hayo. Sikiliza mpenzi mtazamaji, katika Counsels to Parents, Teachers and Students, ukurasa wa 79 ya pili, mtoto apelekwe kwenye hizi elimu akiwa na umri gani? Sikiliza, Mungu ana maelekezo. Anasema wazazi wanapaswa kuwa walimu pekee wa watoto wao. Sikiliza, wazazi wanapaswa kuwa walimu pekee wa watoto wao hadi wafikishe umri wa miaka 8 au 10. Kadiri akili zao zinavyoweza kuelewa, wazazi wanapaswa kufungua mbele yao kitabu kikuu cha Mungu cha asili. Umeona? Yaani miaka 8 au 10. Musa alienda mpaka 12. Elimu wanayotakiwa kupata ni ya nyumbani ya Mungu. Au kama ni shule imeanzishwa basi iwe ni shule ya kufundisha elimu ya Mungu. Lakini leo watoto wanaambiwa kuna sheria zimetoka, wanaenda na miaka 5. Mtoto nampeleka na miaka 5. Mkristo mwenzangu, unaenda kumpoteza. Yale yote tuliyoona anaenda kuyakopi. Anakuja atakukataa, hata sio baba yake wala mama yake.
Mpenzi mtazamaji, Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Wapendwa, mchungaji huyu amekazia kusema kuna watu hamna watu wanaowarudisha, ila ni ukweli wa Mungu ambao ndio unawafunulia kutoka kule. Kwani Biblia inasemaje? Kwani roho ya unabii inasemaje? Tuiulize tena roho ya unabii tuone kwamba inazungumzia nini kuhusiana na hiyo elimu. Hiyo elimu Luther aliwahi kuandika katika kitabu cha Pambano Kuu. Luther alisema nini kuhusiana na hiyo elimu ambayo wengi wanang'ang'ana kuwapeleka watoto wao huko? Na Luther ametoa ushauri kabisa, ambaye alikuwa ndiye mtangulizi wetu wa matengenezo haya. Kitabu cha Pambano Kuu kurasa wa 140 aya ya 5 anasema, aliandika hivi kuhusu vyuo vikuu: naogopa sana kuwa vyuo vikuu vitathibitika kuwa malango makuu ya jehanamu kama visiposhughulika kwa bidii na kwa uangalifu mkuu kuyafasiri na kuyafundisha maandiko matakatifu na kuyatia nakshi katika mioyo ya vijana. Ninashauri asiwepo mtu yeyote, ninashauri asiwepo mtu yeyote. Sikiliza sasa we mchungaji, ushauri unatoka kwa nani? Sikiliza, ninashauri asiwepo mtu yeyote wa kuweka mtoto wake mahali ambapo maandiko hayapewi mamlaka makubwa ya kutawala. Kila taasisi ambayo watu hawashughuliki na neno la Mungu bila kukoma, ni lazima itapotoka. Umeona sasa wanakoyatoa, umeona yanakotoka. Kwa hiyo utajua kwamba sauti ipi ni ya Mungu. Sauti ya hawa viongozi sio sauti ya Mungu, mpenzi mtazamaji. Kama wakishindwa kunyenyekea, wapenzi watazamaji, watapoteza wengi. Mungu anatoa wito leo. Hii sasa ni sauti ya wito wa Mungu ya mwisho ya rehema, kabla mlango haujafungwa, kabla Mungu hajafunga mlango wa rehema. Kitabu cha Isaya tunaenda kufunga kabisa, tunaenda kufunga na kuwaombea hawa watu. Tunapoenda kufunga na kitabu cha Isaya 55, Isaya 55, tunapoenda kuanza kabisa fungu la kwanza, maana tulisoma la pili, tuanze na la kwanza. Anasema Yesu Kristo, anasema haya, kila onaye kiu njoni majini, naye asiye na fedha njoni nunueni mle. Naam, njoni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Sikiliza mpenzi mtazamaji, Mungu anatoa ushauri, anatoa wito kwako. Njooni mnunue, mnunue, njooni mpate elimu ya kweli bila gharama, bila kutoa mamilioni ya pesa. Fungu la pili, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, kwani kupoteza gharama kubwa ambayo yamkini ungemuokoa mtoto wako kupitia kumnunulia vitabu. Watu wanapoteza gharama kubwa, pesa zinapotea, ili hali hata vitabu vya roho ya unabii vinavyouzwa kwa gharama ndogo sana kuliko bei waliopoteza. Watoto wao wanaenda, sikiliza, watoto wanaenda kupoteza mamilioni, mtoto hana hata Biblia. Oh, ni uasi wa kutisha kiasi gani! Ni upofu wa kutisha kiasi gani! Mtoto anapoteza mamilioni ya pesa, lakini hana hata kitabu cha Pambano Kuu, hana vitabu vya roho ya unabii, lakini kapoteza mamilioni ya pesa. Mpenzi mtazamaji, wewe ni shahidi, pesa kiasi gani zimepotea. Na mwisho mtoto karudi mtaani, mtoto karudi nyumbani, mtoto yupo analima tu maharage, analima mahindi. Mtoto yupo anaendesha baiskeli tu, anaendesha na bodaboda. Hela zote zimepotea, hana hata roho ya unabii. Wakati mwingine wazazi wameachwa kuwa maskini, ndugu wameachwa kuwa maskini, ili mtoto aende. Wapendwa, wazazi na ndugu wameachwa bila kitu, lakini pesa zilipotea. Nataka nikwambie, umenunua uovu, umenunua kupotea kwa pesa yako mwenyewe. Mungu akusaidie mpenzi mtazamaji. Hatuna chuki na kiumbe chochote.
Hatuna uadui na mtu yeyote, ila tu tunachotaka kukuonyesha ni kwamba tuna uadui na mafundisho yote ya uongo. Tuna uadui na kila ambacho kinachoenda kumpoteza mwanadamu. Mungu ametutoa mbali wapendwa, lazima tuitangaze kweli kwa namna ambayo atakayoruhusu. Mpenzi mtazamaji, hawa wachungaji, hawa viongozi wanaokuelekeza huko, nataka nikwambie wanakupotosha, na mateso yao yatakuwa mara 10 zaidi kuliko ya wanayempotosha. Fanya uchaguzi wako leo, fanya uchaguzi hima, chagua iliyo kweli yake ukaokolewe. Fungu hili tunaenda kulisoma la mwisho baada ya kumaliza roho nabii na kila kitu. Fungu la mwisho kabisa ni la Musa ambalo tumehitimisha wakati tunapoenda kuomba. Musa alipoteza muda wote huo, lakini hili fungu linaenda kutuonyesha Musa hakuhesabu gharama. Musa hakuhesabu muda aliyoupoteza kule akichukua ile elimu. Musa hakuhesabu miaka aliyoipoteza. Musa hakuhesabu sifa zote alizopewa kule Misri. Musa aliamua kutoka Misri. Nisikilize, ambako leo wachungaji wanatuita kwenda Misri. Musa aliamua kabisa kuachana na hiyo. Waebrania 11 fungu la 24. Huku na tafakari kwa makini tunapofunga. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Mpenzi mtazamaji, yaweza kuwa ni baba, yaweza kuwa ni mama, yaweza kuwa ni dada, ni kaka, ni mjomba, shangazi, rafiki. Yawezekana ni mchungaji fulani ambaye ameamua kabisa kwamba, yawezekana ni kiongozi yeyote ameona ubaya wa hiki kitu, anatamani kuokolewa. Ungana nami katika mafungu haya ya Musa. Musa akaona ni afadhali kupata mateso. Mpenzi mtazamaji, ni afadhali kufukuzwa nyumbani, ni afadhali kuteseka. Kama Musa alivyochagua, ni heri nikateseke na watu wa Mungu kuliko kufanya nini? Kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, kuliko nipate status na elimu ya dunia kwa kitambo. Muda umekwisha mpendwa. Fungu la 26, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Sikiliza, akaona kwamba kushutumiwa kwake Kristo ni bora arudi kwenye elimu ya Waebrania wa zamani ambao walikataa elimu ya kipagani kuingizwa. Akakubali kwenda kuteseka wapendwa, akakubali kuondoka. Fungu la 27, kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amwonaye yeye asiyeonekana. Kwa imani akatoka Misri. Wachungaji wanatuambia turudi Misri. Oh, penzi mtazamaji, wanakupoteza. Musa alitoka Misri, hakumwogopa mfalme. Leo wafalme wa dunia ni malaisi, hawakuogopa malaisi ambao wameshikilia ajenda kwamba hizi misingi ya elimu za kidunia. Nataka nikwambie watu wa Mungu, watajitenga tu, hawataogopa. Yamkini kuna watu wataokolewa ndani mle kupitia misimamo yao. Wapenzi watazamaji, tafakari kwa maombi somo hili. Mungu akubariki unaposhare. Sambaza video hizi, sambaza sehemu yoyote, watu wakaokolewe. Mungu akubariki unapofanya kwa sehemu yako. Sisi tumeweka tu haya maneno kwa sauti, hatujaweka maneno yetu, tumetoa maneno tu kwa sauti. Fanya kwa sehemu yako, sambaza, msambazie mchungaji yule akaokolewe. Mungu atakubariki zaidi ya unavyofikiria. Mungu awasaidie, Mungu awabariki.
Mungu awaongoze tunapokwenda kuomba na kualika. Pata nafasi nzuri ambayo upo, tuweze kupiga magoti, tuweze kuomba. Tutawaombea wachungaji hawa, tunawapenda na Mungu anawapenda, ndiyo maana amewatumia ujumbe wa onyo. Basi karibu tuombe. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu ketie mahali pa juu mbinguni, asante kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako ambao umeendelea kutulinda tokea tumejifunza mpaka masaa tumehitimisha. Jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umetufungulia elimu ya kweli. Tumeweza kuelewa msingi wa imani na elimu ya kweli ambayo uliwapatia watoto wako. Bwana, mtumishi wako, msikilizaji aliyeko hapa na wasikilizaji watakaoona baadaye, na yeyote ambaye atasikiliza baada ya kutumiwa ujumbe huu, Bwana, tuna imani umesema na sisi tumesikia. Msaidie mtu fulani akaweze kusimama imara kuisimamia kweli yako. Bwana, tusamee pale ambapo tulifumbwa na upofu huu wa kutisha. Tusaidie tusiwafate viongozi vipofu, maana umesema kipofu akimfata kipofu mwenzie wote watatumbukia shimoni, wote wawili. Bwana, tunawaweka wachungaji mikononi mwako. Wewe ambaye umetoa elimu ya kweli, tunaweka wachungaji wote mikononi mwako, kuanzia akina Lekundayo, akina Mmbaga na wengine wote ambao hatutawataja hapa kwa majina. Sisi tunawapenda Bwana, na ndiyo maana tumeamua kuichukua sauti yako ya maandishi, tumeiweka katika sauti ya kusikika masikioni. Bwana, sauti hii inapomfikia mchungaji yeyote, Bwana, nenda kawashe moto ndani ya akili yake aweze kutafakari. Msaidie achukue hatua. Mchungaji, Roho wa Mungu anapoamsha ndani yako, usipuuze sauti hii. Yamkini ikawa ni sauti yako ya mwisho ya rehema. Usipuuze wito, usimama hata kama watakutenga. Najua kuna wachungaji wanatamani kusimamia hizi kweli, lakini wameogopa. Simama, usimuogope mtu. Hata kama utafutwa kazi, hata kama utapewa vyeo, vikatae tu. Ni heri kuchagua umaskini na mateso kuliko raha ya kitambo. Ewe mtoto, mzazi, baba, mama, dada, kaka, yamkini kwa kufata ukweli huu unapitia changamoto, nataka nikutie moyo. Mungu yupo, anakusaidia, atakulinda. Jitoe tu, Mungu atakusaidia. Wapenzi watazamaji, Mungu awe pamoja nanyi mnapoendelea kusapoti. Mungu azidi kuwaongoza. Bwana endelea kuwaongoza kwa namna ya pekee watu waliojitoa kwa ajili ya kusapoti kazi yako. Bwana, usiwapite, endelea kutuamsha, endelea kutuongoza sote. Tunatamani siku moja tukaokolewe na hawa wachungaji kabla ya mlango wa rehema kufungwa. Tupatie tena nafasi Bwana, kadiri ya utakavyoruhusu, tuendelee kuamshana kwa matukio yanayoendelea ambayo yanaonyesha tumekaribia kabisa kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Tunaomba tukiamini kuwa Bwana, maombi yetu yatapata kibali machoni pako, na tunaamini kwamba utayajibu, sio kama tupendavyo Bwana, bali mapenzi yako yakatimizwe katika Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Tumeomba na kuamini, amina.